Na hawa ni wawili katika watoto hao ambao kwamba waliozaliwa na Nabii Allahi Adam salatu wassalam. Nafikiri kwa ufupi, lazima darasa kidogo turudi nyuma tuende zetu mbele, mafahamu. Na ilikuwa kaida kama tulizungumza jana kwamba Nabii Hawa alikuwa akizaa tauamani, mapacha mawili, mume na mke, mapacha mawili, mume na mke, kwa haraka haraka Sheikh, ili kujaza. Fika sasa ni kwamba sharia ikawekwa wakati huo wa Nabii Allah Adam kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kumpa sharia Nabii Allah Adam alayhi salatu wassalam, kujazana upesipesi ni vipi? Ndo akafanya mpango kwa kwamba wale waliozaliwa pamoja mume na mke hawaoani, lakini yule aliozaliwa na yule mwenzake yeye atamuoa huyu. Mfano amezaa asubuhi wawili, ala tariqi almithal, mafahamu, mume na mke, jioni akazaa tena mume na mke. Sasa wale wawili wamezoea hawezi kuoana, lakini tumbo la asubuhi litaweza kumwoa binti ule wa tumbo la jioni, na ule tumbo la jioni atamwoa tumbo la hili la asubuhi. Sasa kwa bahati, mafahamu, Kabila na Habila nao wakazaliwa na madada zao, lakini ndugu yake nani? Kabila, mafahamu, wadhihi, akawa ni mzuri, mtoto ndugu yake Habila akawa ni mbaya. Kabila akasema siwezi kumwoa huyo, eh? Punde punde hilo vurugu vurugu niletee mimi, siwezi, mimi nitamuoa huyu huyu. Mafahamu, na sharia ni kwamba hawezi kumwoa. Ndio kisa cha wenyewe kikaja hapo. Tumefahamiana vizuri, wadhihini. Ini ahibba linasi ma tuhibbu li ahibba linasi ma tuhibbu nafsika, sio takrahu linasi, mafahamu, wadhama ma tuhibbu linafsika, mafahamu, sivyo hivyo. Mpendelee mwenzako kama tulizungumza jana, mafahamu, bali upendelee mwenzako amezokupa Mungu ni kile kile, basi kikubali kile aliokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini huyu akapinda sharia, mafahamu, hakuikubali ile sharia aliyopewa, mafahamu, wadhihi. Wakawaende wakafanya nini? Waweke kurbana, idh qarraba qurbana, waweke kurbana. Kama huyu hakukubali, mpaka ikawa katika tafsiri nyingine wakasema wakenda kwa baba yao, bitafsiri akhar, wakenda kwa baba yao, baba yao ndio akataa kwa ushauri, basi fanyeni nini? Kurbana, mafahamu, kila mmoja atoe sadaka, mafahamu, aweke juu ya mlima itakapo. Na ilikuwa zamani ni hiyo sadaka kukubaliwa ni kuja moto wakati huo ukachukua ile sadaka yenyewe, wakaweka kama tulizungumza jana, mafahamu, wakaweka ule alikuwa ni mkulima Kabila, lakini akaweka zile radii, mafahamu, zile mbaya mbaya katika makulima yake, hakuchagua yale mazuri mazuri. Ama Habila yeye alikuwa ni mchungaji, akatoka nono, kalitoa nono la kondoo, lilo zuri limezonona, lilo kubwa sana lenye kupendeza, kaitoa ile sadaka, wakaipeka kwenye jabali, mfahamu, ikangojwa sasa nini ni sadaka gani itakokubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Itamaka imekubaliwa sadaka ya Habila, Kabila haikukubaliwa sadaka yake. Hapo kitu kikaingia, mafahamu, ndio tatizo hapo, ha? Hikdi ikaingia, hasadi ikaingia, pamoja na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala imepita. Mungu akamwambia basi la qala la aqtulannaka, nitakuua bwana, siwezi. Mafahamu, uchukulie kizuri kama hiki kirembo, Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu, wadhih, zuyina linnasi hubu shahawati minan nisai wal banina, wanawake ni hatari shekhe, mafahamu, wadhih, inama amwalukum wa auladukum, katika mwingine sema wa inna min azwajikum fitna, wake zenu wengine ni fitna habibi, tafadhal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema sikuacha, mfahamu.
Wazi, kitu kibaya kile na madhara zaidi kwa mwanamume kama madhara ya mwanamke. Mwanamke aweza kutoka kwenye dini, kakutoa kwenye dini na ukatoka. Msali Mtume Muhammad. Qala la aqtulannaka, mafahamu, nitakuua, nitakuua, sikuwazi. Mafahamu, wazi. Neema hii kama hii uipate wewe? Hakuna, mama, siwezi. Qala innama yataqabbalu Allahu minal muttaqina. Mafahamu, haya yamefanywa kwa sababu mimi nimetoa kwa ikhlasi na kwa takwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kufuata maelekezo na sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe hukufuata sharia, umeikingukia hiyo sharia. Mfahamu, wewe umeambiwa ufanye hivi, hutaki, na imekuja kutakabalia, itakutakabalia ndio mwenyewe, nitakabaliwa mimi, wewe hutaki. Mfahamu, kwa hivyo wewe si mna muttaqina, hivyo haiwezekani, nitakuwa. Basi wanamwambia la in basata. Tayib, tumefahamiana ilayya, mfahamu, kunjulia mimi mikono yako kutaka kuniua mimi siwezi kabisa. Mafahamu, kuinua mikono yangu kukulipa kwa hilo vitendo utakalo kulifanyia. Mafahamu, fama ana bin majazi laka ala sayya, mimi sio mwenye kukulipa. Mafahamu, hayo mabaya ulilifanya, bisiyati mithli, na mimi nikufanye, asikufanyie mimi, nitakuwa Mwenyezi Mungu anijalie mina sabirin. Mafahamu, wama sabri illa ala Allah. Mafahamu, haikuwa subra yangu ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tupemiana vizuri eh? Mimi nitavuta subra wazi, ingawa faman i'tada alaykum fatadu bithli ma tada alaykum, mfahamu, lakini ukivuta subira, waliman sabara wa ghafara fa inna dhalika min azmi al-umur. Mafahamu ana ukusubiri, basi malipo yake yatakuwa ni kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akasubiri kama namna ya Sayyidina Uthman bin Affan radhiallahu anhu aliposhukiwa kutaka kuuawa na aliko ndani ya kusoma Qur'ani. Mafahamu, walimgilia wenye kumgilia, basi hakujitetea, hakujifanya chochote. Walipoingia pale na kumwambia hivi na hivi, wakamuua pale pale, akawa ni sabiran, kutila sabiran, akameuawa ilhali ya kwamba yeye amesubiri. Mafahamu, liman arada qatlahu, mfahamu, lilajri, mfahamu ni jaizi, mfahamu, utakuniwa haya bwana niua, talaban lilajri wa darajatin fil akhirah, mfahamu, kutaka nini? Talaban darajatin na kuipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio dhalim. Mimi sikudhulumu, mimi msimamo wangu kwa huku huku, wewe unanidhulumu, mimi niko katika njia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimetekeleza mipango yake Mwenyezi Mungu na mwenendo wake Mwenyezi Mungu na sharia yake Mwenyezi Mungu. Wewe huitaki hii sharia, mafahamu, umemkungurika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu wazi. Basi ni uzuri, yajuzu an yasubira, ni uzuri asubiri malipo yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu. Pia kuna kumuua mtu kimaana pia, swali Mtume. Kuna kumuua hivi, kumuua, lakini kuna kumuua na mtu kimaana, akamuua na yeye hai, akawa ni maadumu, ni maujudu kama maadumi, mafahamu, akawa upo wala hapo. Ukamuua mtu kimaanawi, ukamvunjia heshima yake, umemvunja, ushamuua huyo, mafahamu, ukamvunja mtu heshima yake, mafahamu, ukamwenezea mtu aibu zake ili watu waite kumdharau, ushamuua huyo kimaana, mafahamu, hujamuua kihakika, lakini ushamuua kimaana. Tumefahamiana vizuri, wadhihi. Kuvunja cheo chake, mafahamu, kumtanganizia satra auratihi, mafahamu, aibu zake, mambo yake, ukamgia bila hana lolote, ukamgilia, ukamharibia mambo yake, ushamuua huyo mtu, mafahamu, wadhihi. Ukitaka nawe mlipe, lakini ukisubiri basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu atanilipa, si yeye ataka kuniaibisha, si yeye ataka kunivunjia.
Tumefahamiana vizuri. Hata ukaenda kazini ukamwambia bwana, sikizeni, msimpe kazi yule, mafahamu yule bwana ni hivi ni hivi ni hivi, ushamuua kimaana. Maana yake mwana umemuua kimaisha, umemuua kimaisha. Kwa hiyo ushamuua mtu kama ule. Tumefahamiana vizuri. Kuna kumuua mtu kihakika, lakini kumuua mtu kumpotezea mipango yake. Kwa hiyo wewe sasa hili utumie bwana, umeshaniua bwana, umekuwa kufanya fanya hivi. Swahili tunatumia sisi, ushaniua, mafahamu kwa vile amemuua kimaana. Tayib, tumefahamiana vizuri eh? La imbasata, mafahamu wazi. Ukiinua basi na wewe miguu yako kana paka mwesini ukanitilia fitina fitina, kuniharibia mambo yangu, au kueneza aibu zangu, mafahamu, au kuvunja cheo changu. Tumefahamiana vizuri eh? Basi ujue wewe fahamu umemuua kimaana. Inni akhafu Allaha rabbal alamin. Ona, ukawa sabira, ukamwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu wadhihin, siwezi mimi, namwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambapo kwamba Allah huyo ni Rabbul Alamin. Mafahamu, siwezi mimi. Na ndio tukaeleza jana ile takwa la hakiki ni khaufu min Allah. Mafahamu? Tayib, takwa ya hakika, takwa ile hakika ya ukweli ya ukubwa ni kwa upande wa kumwogopa Mungu ni mkubwa sana, una muhimu sana Subhanahu wa Ta'ala. Mafahamu? Inni akhafu Allah Rabbal Alamin. Yeye ndio mlezi wetu, yeye ndio alituumba, yeye ndio ambaye kwamba ametuhuisha, yeye ndio ambaye kwamba anatulisha, yeye ndio anatulea kwa ihsani yake na fadhila zake. Mafahamu? Kwa hivyo mimi kukufanyia hilo siwezi, kukuondosha kama namna utakuondosha mimi, mafahamu, siwezi. Mafahamu, falitidaa ala arwahika, nifanyie uadui Mwenyezi Mungu katika kuondosha arwahi zake alizoziumba, ambao kama zataka ziuhike, mafahamu, mpaka ila ajali musamma, mafahamu, kwa muda Mwenyezi Mungu alioupanga, mafahamu, siwezi kumgilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni irshadi li akhihi, ni mangozi ya kumwongoza ndugu yake Kabila, kumwambia inni akhafu Allah, mama yake fa inna khashyata Allahi, ujue tumwogope Mwenyezi Mungu. Mafahamu, ukiwa na hofu utaweza tena kulifanya kama hilo, utarudi nyuma. Mafahamu, sababu khashya ndio thamaratul iman, lakini hofu haikamiliki mpaka ipate na rajai. Allah, ingawa hapa kutaja hofu haikamiliki mpaka ipate na rajaa zikamilike. Hofu ni nini? Na mfano ni kumwogopa Mwenyezi Mungu kwamba nikimkhalifu Mungu ataniadhibu, ndio maana yake. Na rajaa nini? Ni kumtarajia Mungu, ukifanya mema atakulipa. Sasa lazima we ukae katika masala kama haya, baina alkhawfi waraja, baina arrajai walkhawf. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani yake ukizunguka hawataji watu wema ila huwataja na waovu, hataji waovu ila hutaja wema, hataji pepo ila hutaja na moto. Tumefahamiana? Hataji mambo mema ila hutaja na mabaya, ili uni ukae ala rajai wal khawf, mafahamu, uishi katika matarajiwa, mafahamu, mazuri na uwa na hofu kwamba mimi nikikhalifu hapa nimeshaumia, nimeshapata adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mafahamu. Lakini nikifanya mema namtarajia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatabiba mema. Na vile vile wewe mwenyewe katika maisha yako kuwa na rajai na hofu, na katika makazi yako kuwa na rajai na hofu. Ishi katika rajai na hofu. Mfano, waziri uko ndani ya wizara, kwa lazima tuende kiusasa, rajai. Umekabidhiwa ofisi, ni lazima katika matendo yako ya ofisini uwe na hofu na rajaa. Huwezi kufaulu kama huna rajai katika kazi yako. Sawa, katibu pia, mfano, naibu waziri, rais mwenyewe, kadhalika mbunge, mafahamu, meya, ala dhalika, wadhaifu zako zile, ili ufaulu katika wadhaifu zako zile, Lazima uwe na rajai wal khauf. Bila rajai wala khaufu utafeli tu. Tumefahamiana vizuri? Mafahamu ni maana katika ile kadhi yako umekabidhiwa sawasawa kwenye kampuni pia. Mafahamu wewe umewekwa ni mtu, mafahamu wazi, ni sekretari au ni nani sijui, mafahamu chairman au mafahamu, ni lazima katika ule utendakazi wako uketi baina rajai wal khauf. Hii nini? Mfano janahani yatiru bihima al insan. Hizi ni kama mbawa mbili anaruka nazo mwanadamu. Tumefahamiana? Nikifanya kuteteleka hapa katika ofisi nitatolewa, lakini nikitenda mema katika mahofu, nikienda zangu nzuri, pengine nitapewa daraja kubwa, nitakuwa waziri mkuu. Mswali Mtume, rajaa hiyo, mafahamu wadhihi. Sasa itakupekea ile rajaa na hofu uweze kupekesha mambo yako kwamba mimi nikinenda hivi, mfahamu wadhihi, uwe na hofu, nikiteteleka hapa, nikienda vibaya vibaya hapa, nikaitia hasara kampuni, mafahamu hapa mimi nitapata adhabu, nitatolewa, pengine nishtakiwe, pengine nifungwe. Msali Mtume. Sasa hapo inakupa uwe na rajaa, unafahamu, na nikifanya uzuri katika ofisi kama hii au katika wizara kama hii au sekretari wangu huu au chairman hii au kurugenzi huu, nikaenda nao uzuri, basi mimi rajaa mema nitayapata huko mbeleni. Kwa hivyo ishi katika zitu kama hizi ziwili, arrajai wal khauf. Tumefahamiana vizuri eh? Inni akhafu llaha rabbal alamin. Mafahamu wadhihin? Tumeelewana vizuri eh? Lazima uishi baina alkhawfi waraja, kimoja kitakuangusha. Mafahamu, lazima uwe nazo zote, ndio mizani yako. Na ndio maana Alimamu Ali bin Abi Talib akasema mtu hawezi kuwa mu'minun haqiqi. Alimamu Ali bin Abi Talib hawezi kuwa mtu mu'minun haqiqi mpaka awe na rajaan, mafahamu, na khaufan, rajaan wa khaufan. Mafahamu, huwezi kuwa ni mu'minin haqiqi na huwezi kufaulu katika mambo yako mpaka uwe katika rajaan wa khaufan. Wadhihini, na hizi zote uzitekeleze biamali, kwa matakwa yake. Rajai utekeleze kwa mataka ya rajai, na khaufu utekeleze kwa mataka ya khaufu. Uogope hapa nikiteteleka mimi, mafahamu, hapa nitaanguka mimi, fahamu wadhi. Ndio hadithi waona wengine wapelekwa mahakamani, kumbe walikuwa hawana hofu, wana rajaa. Msole hofu waliokuwa hakuna, wafanya watakalo kwa sababu rajaa. Na hii ni rajai ya umnia, mafahamu, ya kutaraji kutofanya lolote. Inni uridu, mafahamu, tumeelewana vizuri eh? Inni uridu, mimi nataka. Uno nani? Habila amwambia nani? Kabila, ndugu yake ule atakaye kumuua. Tumefahamiana misala, ampa mawaidha lakini bado mfahamu susu wangu umemshika wa moyo, tamaa imemshika, hasadi imeshaingia ndani, hikdi imeshaingia ndani ya moyo. Mafahamu, inni uridu, mimi nataka, antabua, urejee siku ya Kiyama, biithmi, kwa madhambi yangu, wa ithmika, na kwa madhambi yako. Inni hakika mimi, inni, hakika mimi, uridu, nataka huko kutokuwa, mafahamu wadhi, nikabaki hivi hivi, nikawa ni sabir na ufanye tendo lako hilo, mafahamu. Inni uridu, mimi nataka antabua, kurejea, antarjia biithmi, kwa ile madhambi yangu mimi ya kuniua, mafahamu, sitayabeba wewe kwa kweli kuniua, mafahamu. Basi mimi nataka urejee siku ya Kiyama biithmi, mafahamu, kwa yale madhambi yangu, mafahamu yako, tumefahamiana, kwa kuniua mimi, biithmi, madhambi yangu, katilika iyaya, mfahamu, ule kuniua mimi. Na ismi ya pili wa ismuka, na madhambi yako wewe walipokhalifu sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kutofuata yale atakayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mpaka ikakosekana kukubaliwa qurbani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Una madhambi mangapi? Mawili. Uyabebe haya siku ya Kiyama. Kwanza ni dhambi lako la kuniua mimi, dhambi langu mimi la kuniua mimi, dhambi lako ni mimi, ithmi. Wazi. Mfahamu, tumefahamiana hizo. Wa ithmuka, na dhambi lako mwenyewe ambalo kama ulilifanya wewe huko, mafahamu haya moto uyabebe siku ya Kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mfahamu, mpaka Mwenyezi Mungu atukue haki yangu anipe kwa udhulma wako ambao kwamba utaka kufanya kwa kuniua mimi. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na siku ya Kiyama akamwambia, ataduruna manil muflis, je, mnamjua nani muflis? Mtume aliuliza nani? Masahaba. Mafahamu, unamjua muflis ni nani? Akamwambia Rasulullah, tumjua muflis ni ule irtakabathu duyunu, ndio muflis. Limpanda madhambi yote, ene madeni yakampanda, kama njia ya kulipa hana, si atatiwa tanji mali yake kama nayo. Mafahamu wadhihni, ndio tumjuae muflis ni ule madeni akawa mengi kuliko ile mali alionayo, na namna kulipa hana, kwa hivyo zitashikwa vitu vyake ziuze. Mfahamu, ndio tumjua sisi. Akamwambia la, sio muflisi huyo wa hakika. Haya, ni upi muflisi wa hakika ya Rasulullah? Ni yule ambao kwamba atakuja siku ya Kiyama na swala yake na zaka zake na somo yake na hija yake na kadha na kadha na kadha na kadha, lakini akija kule, shatama hadha, amemtukana huyu, katala hadha, amemua huyu, mafahamu wadhihin, amevunja cheo cha huyu, amemkhini huyu, ala dhalika. Tumefahamiana vizuri, na ndio maana nikazungumza yale, narudi pale pale. Taqwa alhaqiqini ni itinab, ni kufanya huku kwa kupingwa ambao kwamba Mungu amekukataza, ndio una sana ile. Umeona swala yako, zaka yako, hija yako, saumu yako, zote zitaanguka. Shatama hadha, mimtukana huyu, wadhihini, amemuumbua huyu, wadhihini, amevunja cheo cha huyu, amempiga huyu, amemuua huyu, zitukuliwe. Mafahamu wadhihin, thawabu zake yule za swala zake na somo zake na apewe yule aliyodhulumiwa, kisha tukulie na madhambi ya wale kama wamefanya madhambi, wale waliodhulumiwa, yatukue madhambi apewe yule ambao kwamba yeye aliyodhulumiwa. Subhanallah. Mafahamu eh? Fatakuna, upate kuwa wewe umezoea beba. Mafahamu eh? Umezoea beba. Fatakuna, upate kuwa wewe fatakuna, kwa ajili hiyo upate kuwa wewe kwa hayo ambayo kwamba umezoea beba madhambi ya mawili ya kuniua mimi na yako mwenyewe ulionayo. Mafahamu min ashabi nar, mafahamu uwe ni watu wa motoni. Mafahamu fil akhirah jazaa dhulmika, malipo ya dhulma zako ile. Fahamu, ingawa hapo pengine wajua wakati mwingine ule dhalimu huenda akafanya makosa mengi kendi kendi akazidi kufanikiwa. Mfano ni mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni mtihani wake ukupa Mwenyezi Mungu. Uja pengine wewe ni dhalimu, lakini ukaja ukafanikiwa zaidi. Kila ukidhulumu unapanuka zaidi, kila ukidhulumu mambo mazuri zaidi. Mafahamu yapo hivyo patikana, yapo kama hayo, lakini mafahamu sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun wa umli lahum inna kaidi matin. Ili ni istidraji, mvuto. Mfahamu inna Allaha la yumli lidhalim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa muhula. Mafahamu ule kufanya madhambi, fahamu afanya makosa, pengine akakupa muhula, akakufanya ulimwengu kama mzuri zaidi, mafanikio, lakini hata idha akhadhahu lam yuflitu, hata akimkamata hatoki tena.
Fatakuna, basi upate kuwa min ashabi nar, katika watu wa motoni. Mafahamu? Wadhalika, na hilo mafahamu, ndio jazau dhalimin, ndio malipo ya wale wenye kudhulumu haki za watu, kama huyo kumuua bighairi haqin, fahamu, kumuua pasina na haki, fahamu, sababu kila mmoja ana haki ya uhai. Wadhihin, ukuumbiwa peke yako uwe watu tu, umekoma kama ule nani ule mama akiua alikuwa haoni raha mpaka auwe. Mafahamu, alikuwa haoni raha sali Mtume Muhammad, mafahamu, mpaka auwe ndo raha yake. Subhanallah, hatari kubwa ile raha yake na utamu wake, auwe mmoja mtu auawe ndio unasikia raha. Mafahamu, subhanallah taala, mafahamu. Basi fatawat lahu nafsuhu, tawaa, mafahamu hiyo mutawaa, tawaa. Mufassirina wameweza kufasiri hasanahu, hasanatuhu wa zayyanatuhu ala dhalika, wale sukuma, lakini tawaatu mafahamu, akamtiisha. Kiswahili cha kwetu huko, akamtiisha. Wajua kumtiisha, mafahamu, maana yake akamlazimisha mpaka mtii. Fatawa'athu, fatawa'at lahu, mafahamu, wazi, ikamtiisha, ikamlazimisha, mafahamu, lahu, ule bwana atakaokuwa, ikamtiisha nini? Nafsuhu, nafsi yake, kufanya nini? Katla akhihi, kumuua ndugu yake. Fakatalahu, akamuua. Tumefahamiana vizuri? Fatawa'at lahu, ikamtiisha nafsi yake. Fatawa'at lahu nafsuhu, ikamtiisha. Kumtiisha nani? Yule mwenye kuua. Nafsuhu, nafsi yake ikamtiisha, mafahamu, ikamlazimisha nafsi, ikamlazimisha yeye ule mwenye kuua, lahu, mafahamu, wadhihin, ikamtengenezea, mafahamu, ikamsahilishia, ikampa mvuto, subhanallah, mafahamu, nafsuhu, ile nafsi yake, fakata katla akhi, kumua ndugu yake, fakatalahu, impelekea nini? Ni ila an-nafs. Na tukanena tangu juzi yale, huyu nafsi ndio adui mkubwa wa binadamu. Na ajabu basi, ajabu ya ajabu, binadamu hajui kama nafsi yake ni adui yake, adui hiyo. Binadamu katika miongoni mwa ni wake hamjui kama nafsi ni adui yake, yeye huona ni mpenzi wake, na ndio maana ataka kuhifadhi nafsi, mafahamu. Lakini mshairi anasema nafsi ila madharani dai tukthiru asqami wa aujai fakaifa ihtiyali min aduwi idha kana aduwi baina adlai. Nafsi nafsi ila madharani dai, nafsi yangu kila jambo lenye kunudhuru hunipekesha, unilinganie nini nikalifanye. Nafsi ila madharani dai tukthiru asqami aujai, inanikithirisha na wingi sana kunipa magonjwa, mafahamu hii nafsi yangu. Fakaifa ihtiyali min adui, jamani, hebu niambie ni hila gani, vitimi hila gani ifanye min adui, na huyu adui wangu niepuke naye, na adui huyu baina adhlai, huko katika mbavu zangu. Mswali Mtume, mafahamu, huyu ndani hapa sasa nitapekana naye vipi? Ndo taabu hapa sasa. La kwanza humjui kama ni adui yako, pipili uko hapa ndani ya mwili wako, hiki kalbu huyu hiki mudgha hii. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema inna fil jasadi mudgha, mafahamu, katika mwili pana kipande cha nyama, mafahamu, kikisilihi hiki kipande hiki, basi mwili wote utasilihi, utakuwa mzuri, mafahamu. Na kikiharibika hiki kipande kiliko ndani, basi mwili wote uharibika. Sababu huyu ndio amiri, ndio raisi, ndio raisi huyu. Moyo ndio raisu waljasadi, ndio raisi wa aljasadi, wafahamu, ni raisi wa mwili.
Wal ilmu wal hidayatu min Allah subhanahu wa ta'ala. Akili ndio mbunge huyo wa kwanza, kisha ni alilmu ndio mbunge wa pili mwingine huyo. Tumefahamiana vizuri, mafahamu? Kisa watatu alhidayatu min Allah pia tawfiqu min Allah ndio mbunge mkubwa huyo, mafahamu, upate hidaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ikiwa hakuna hivi, tumefahamiana vizuri, basi rais atakwenda ovyo, na akili peke yake haitoshelezi. Yaweza akili, mafahamu, nafsi ikataka na akili kamwambia fanya, kasimama ilmu, inna zina wala takarabu zina innahu kana fahishatan. Imesimama elimu hapo, mbunge huyo amesimama. Mfahamu mwingine, akili ilikuwa mitamani na tamani, na rais ametaka na nataka kile, lakini kasimama ilmu, wala takarabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Tumefahamiana vizuri, lazima inshallah Mwenyezi Mungu atupie rais wazuri, rais wetu wazuri sana. Fatawat lahu, mafahama, ikampelekea ikamtiisha, lahu kumtiisha ule mafahama wadhi mwenye kutaka kuua nafsu yake, katla akhihi, kumuua ndugu yake, fakatalahu, akamuua, ikampelekea akamuua, akawa anamtafuta huku na huku. Basi siku hiyo mafahamu wadhihaini alishuka tu jiwe, bambia na inasemana alikuwa na jiwe kubwa la limechongoka hivi, mafahamu, akaja akamzingira, piga nalo pale pale, akapomoka akaanguka akafa. Ndio kiumbe cha kwanza kufa ndani ya ardhi tangu kuumbwa Nabii Allah Adam na mwana Hawa na kuzaliana, ndicho kiumbe cha kwanza mafahamu kuuawa katika ardhi. Alikuwa hakuna masala hayo, watu hawajui kuuana ni nini, huyu ndio wa mwanzo, mafahamu. Fa asbaha min alkhasirin, mafahamu, akawa si asbaha akapambuka na asubuhi, fa asbaha akawa min alkhasirin, mafahamu, ni katika watu wenye kuhasirika fi dunya wal akhirah. Yasemekana katika dunia babake na mamake na ndugu zake wote walikuwa hawamtaki tena, wamempiga mafahamu mgongo, hataki watakuwa nani tena, kahasirika, mafahamu wadhi, akatoka katika himaya, kama baadhi ya mufasirina iko katika baadhi ya kutubi tafsiri, baadhi ya mufasirina wanazungumza hivyo, mafahamu hiyo ni khasira dunia wal akhirah, mafahamu khasira dunia hiyo na akhira, dhalika huwa al-khusran mubin, akhira huko atakuwa na kupambana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yawm al-qiyama, mfahamu. Na ndio madhambi ya kwanza alioasiwa Mwenyezi Mungu katika ardhi ni hasad ya huyu bwana, kumhusudu mwenzake kupata ile neema, akawa hataki aipate ile neema. Ndio kwanza hasad, ndio madhambi ya kwanza, na ndio kiumbe wa kwanza kufukuliwa, na ndio madhambi ya kwanza katika ardhi yaliyopatikanwa kuasiwa Mwenyezi Mungu ni hasad. Na maradhi ya kwanza kupatikana ndani ya mbingu ni kibri. Madhambi ya kwanza kupatikana katika mfano ardhi ni kibri, na madhambi ya kwanza kupatikana katika ardhi ni hasad. Kibri kwa nani? Kwa Iblisu lain. Mfano Iblisu al-lain. Angalia hatari, siku zote omba husnul khatima inda al-maut. Kaa sana uwe na hofu na mauti na husnul khatima mwisho. Asemekana huyo Ibilisi alikuwa ni akiitwa Abasijida, baba wa sijida, alikisujudu sana, hakupiga ni shubiri ila alikisujudu, namna alikuwa shekhe mkubwa waliyu min awliya illah. Wadhihin wadhihin, na hakuna mwanachuoni kama yeye, maanake ndio mwanachuoni yeye, anaona ndege ikiundwa, anaona mfano meli ikiundwa, gari zikiundwa, anaona zote ziko zote, anajua hii, anajua spana, anajua hivi zote, na hodari sana, elimu kubwa sana alikuwa na Ibilisi, na alikuwa abasijida, lakini mwisho wake fakana minal Fastakbara, mafahamu, wakana min alkafirin. Hatari, mafahamu, mwisho wake akawa min alkafirin. Alipomuumba Nabii Allahi Adam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaamrisha wale malaika wamsujudie nani? Adama, sijidatu tahiyya, mafahamu, sijda ya kumwamkia. Fasajada almalaikatu kulluhum ajma'un, malaika wote wakasujudia, illa iblisa aba wastakbara wa kana min alkafirin. Haya madhambi makubwa Mwenyezi Mungu atuepusha nayo, alkibru walhasad. Kibru ni kuona hakuna kama wewe na akiweko si kama wewe, hakuna kama wewe na akiweko, mfahamu, si kama wewe, uniwezi mimi, mfahamu. Ndio akamwambia Mwenyezi Mungu, ana khairu minhu, mimi ni bora, tamsujudia nini? Khalaqtahu min tini wa khalaqtani min nar, mfahamu. Moto panda juu bwana, udongo shuka chini, mimi ni bora, panda juu huko. Mimi khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin, ana khairu minhu. Ndo kibri hiyo. Kibri katuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, batrul haqi wa ghamtu nas, kikataa haki. Ibilisi alipomwambia isujudu akaikataa haki, mafahama, wa ghamti nas, akamdharau Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam. Mfahamu, una kibri gani wewe binadamu cha kufanya? Wajua hii ni ridhaa Allah, ni kinguo ya Mwenyezi Mungu. Ukivaa kibri umeivaa nguo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ujue unapigana vita na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ule mbona kwa kibri chake, kuna bwana mmoja akawa anamwangalia sana, anamwangalia sana, mwisho akamwambia, wanijua mimi wewe? Sijui umenifahamu eh? Wanijua mimi? Akamwambia, hakuna kujuao kama mimi, mimi nakujua vizuri sana. Na ni mwanzo kumuona. Akamwambia, mimi nakujua vizuri sana, hakuna kujua kama mimi. Akamwambia vipi? Akamwambia, mwanzo wake wewe ni manii machafu, mwisho wako ni mzoga wenye kunuka, na hapo hapo sasa umechukua choo, wewe unatembea na choo katika tumbo lako. Sasa mimi nakujua zaidi. Sallallahu alaihi Muhammad. Tumefahamiana. Wewe umetokana na manii machafu, manii asili yako manii machafu. Mimi na wewe asili yetu manii machafu. Tukifa ushinda mnuko wetu, ushinda mnuko wa punda na ng'ombe. Mwanadamu mnuko wake, wallahu akbar, ushinda mnuko wa punda na wengineo. Sura ulivyo mnuko sana, huwezi kukaa. Na ndio maana tukaambia tufanye haraka haraka kumzika, tusikae naye. Msali Mtume, mafahamu haya. Mtume akatuambia fanyeni haraka, akaogopa hayo. Kisha hapa unatembea kila mmoja na choo hapa. Sasa subhana, una kiburi gani habibi? Mafahamu anta dhaif. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inshallah tutakuja kuonana Jumatatu. Mfahamu.